A fish, samaki, na yeye ampatie nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tuko na two comparison. Tuko na vitu ambavyo ni zawadi ambazo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Good gifts. Good gifts ni kama hiyo samaki, good gift ni kama hiyo mkate, lakini there are other gifts ambazo hakuna mtu anaweza kukupatia hata kidogo. We have children, tuko na watoto. Mtoto akililia kisu, kuna mzazi ambaye anaweza kumpatia? Unaweza ukapatia mtoto wako kisu? Huwezi ukampatia. So our Father in heaven knows how to give good gifts. As we are told in James chapter 1, James chapter 1, twende katika Yakobo 1. Yakobo 1 hapo inasema, James chapter 1 verse 17 inasema, every good gift and every perfect gift is from above, coming from the Father of light, with whom there is no variation or shadow due to change. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado inaongea juu ya kipawa chochote ambacho ni kizuri kinatoka kwa Baba, ambaye yeye hawezi akakupatia kitu kibaya, hawezi akabadilisha kama umemuomba kitu kizuri akupatie kitu ambacho sio kizuri. Na ndio huwa tunaambiwa katika Biblia ya kwamba chochote ambacho tunaweza kupewa na Mungu hakina baraka ya Mungu haina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Mungu ya kutoka kwa Mungu haina majuto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why Mungu alianza kutuonyesha, akatupatia a very good gift. Nani ambaye anaweza kutuambia a very good gift that we are given from above? Ni kwa sababu Biblia inatuambia hapa that every good gift comes from above, coming down from the Father of light. Ati zawadi yote nzuri inapatiwanwa na Baba ikitoka juu na inakuja ikipatiwanwa na huyu Mungu ambaye ni Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipawa ambacho Yesu tulipatiwa na Mungu kutoka juu mbinguni ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kipawa kingine kizuri tulipatiwa kama Yesu. Ni kwa sababu huyu ndio alikuja na akatufia. That is only just one example. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. God knows what we need. Nikirudi hapo kwa samaki na a stone, samaki na mkate. Bwana Yesu asifiwe. These ones are the essentials of life. Ni vitu ambavyo tunahitaji katika maisha yetu. Na niseme siku moja mimi sikuwa nakula samaki, lakini nilikuja kugundua ya kwamba kumbe samaki ni all that nutritious, ni chakula ambacho kinapatia mpaka mwili nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku moja niliwahi kutembelea mama mmoja, na juzi alitutembelea Wakati mwingine. Na juzi alikaribishwa katika Come Together. Nikiona huyu mama nilikuwa nacheka, nikamwambia nilikuwa tu natamani anisalimie. Imagine unatamani tu mtu akusalimie, sababu akikusalimia unasikia anakusalimia kweli. Sijui kama umewahi salimiwa na mtu anakusalimia mpaka unatamani kusalimiwa na wewe. Siku moja huyu mama alitualika katika nyumba yake, nikakuta amepika samaki kama vile Mrs. Odiega anapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa amepika samaki na mimi sikuwa nakula samaki na sikuwa nimemwambia mimi sili samaki, lakini nilipomkuta kama amepika samaki na nikaona vile ako na upendo mwingi, nikaangalia hivi nikasema, hai, si sasa mimi nitamkwaza huyu mama. Sasa nikashindwa kama ni mimi nitakula samaki, lakini nilipoanza kula samaki, na hiyo nilikuwa siku yangu ya kuanza kula samaki, na nikaanza hapo na nikapenda samaki, na hata sasa nakula samaki naifurahia. Huyo mama nilipomwangalia nikasema, Mungu unisaidie, mimi sili samaki, lakini kwa leo ni kwa sababu ya upendo wa huyu mama nitakula. Bwana Yesu asifiwe. When Jesus was giving, talking about parables, wakati mwingine Yesu alikuwa anafundisha na parables, wakati mwingine na stories, wakati mwingine alikuwa anaonyesha kwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mwalimu anaanza anafundisha theory, anaambia watoto iko hivi hivi, alafu anaonyesha na inafanywa hivi, na alafu sasa mwende mfanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu alikuwa anafunza akitumia hadithi, na hata wakati mwingine alikuwa anatumia parables. Kwa hivyo fish and bread ni essentials in life. Wakati mwingine tunasema tunakula ndio tuishi, lakini hatuishi ndio tukule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We eat in order to live, but we don't live in order to eat. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu Mungu ambaye ni Baba wetu wa mbinguni anajua kutupatia zawadi zote ambazo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. All perfect, perfect gifts come from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo tunaomba na tunaambiwa tuombe, eh? Wakati mwingine tunaambiwa we should know, na hata tutafute kusema we should not cease to pray. Nataka kusema kila mmoja anakuanga na haja zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunasomesha watoto, tulikuwa tunaambiwa that they are the basic needs. Bwana Yesu asifiwe. The basic needs ambazo ni chakula, mahali pa kulala, na wakati mwingine unaweza sema hata ni elimu, na wakati mwingine ukishamaliza elimu unataka kazi na mambo mengine, hata good health. Eh? Yaani chochote ambacho wewe unaweza ukataka, whatever you can desire from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu Mungu anajua kile wewe unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu wakati mmoja kuna wakati ambapo alifuatwa na watu juu alikuwa anawahubiria, anawaponya, anawatenda mambo yote mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ya kwamba kama sasa hapa kanisani kuwe kuna mtu ambaye anakuja kupeana Utakuja tu. Siku moja hapa kanisani kuna mtu ambaye alikuwa amejitoa. Sijui na huyo mtu sijui Mungu alikuwa amembariki kiasi gani. Juu kuna mzee mmoja alikuwa anaishi akuja hapa kwa kanisa. Alikuwa anaishi pale Karen. Mzee huyo akaja kwa pastor akasema kuna mtu ambaye anasema ana vitu ambavyo anaweza kupatia watu wa kanisa. So alikuwa amefunga mafuta, akafunga unga, akafunga we na kamchele na kitu kama hivyo. Siku hiyo watu wote walikuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nao hawa walikuwa wamefuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasikuwa walikuwa wanafuata Yesu ni sababu walikuwa wanatarajia kula. Hii tunaipata katika Matthew utaniwia radhi sababu ni kama nitatumia Matthew sana. Matthew chapter 14 hapo 17. Hapo 17, hapo 14, anza kutoka 14. Inasema when he went ashore, he saw a great crowd and had compassion on them, and he healed the sick. Now when it was evening, the disciples came to him and said, "This is a desolate place, and the day now is over." Okay? Is now over. Send the crowd away to go into the village and buy food for themselves. But Jesus said, "They need not go away. You give them something to eat." They said to him, "We have only 5 loaves and 2 fish." Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mambo ya mkate na samaki tena tumeiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiki kilikuwa, yani kwa Wayahudi mkate, hata Yesu alisema mimi ndio mkate. Hata saa ile tunachukua the Holy Communion, tunachukua mpaka mkate. Kwa Wayahudi mkate ulikuwa wa maana. Sasa hapa tena hii mambo ya samaki na mkate imetokea. Ati Yesu alikuwa amefuatwa na watu kama wanataka kusikia akihubiri na alikuwa anawaponya. Masaa yakaenda yakaenda, Yesu aliwaangalia. Sijui kwa Kiswahili hapo, hii yangu inasema he had compassion. Mtu ambaye anakuangalia na jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu na jicho la huruma, utamhurumia. Hungetaka aingie kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija akwambie leo tumelala hivi tu na watoto wangu. Nashangaa kuna kule kwetu kuna mzee mwingine akikaa hivi azurure akute hakuna mahali anapata kitu. Nasikianga kwa gate very early in the morning, ama nasikia ako na simu yangu anapiga, alafu ananiambia niko kwa gate. Akija atakwambia mimi tumelala tu hivi na mtoto wangu, nikasema tu hata mtoto alienda tu shule bila chai, nikasema nije tu nipate angaa chai. Na mimi namuuliza wewe ukipata na mtoto wako amepata. So Yesu aliangalia hao watu with compassion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatuangalianga na a lot of compassion. Hata sasa tukiwa hapa hivi anatuangalia with a lot of compassion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye hawezi akashinda kwake juu anataka kuja kusikia na Mungu anasema nini juu ya shida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema nini juu ya maisha yangu. Na Mungu anasema nini Mungu anasema nini juu ya kazi yangu? So Yesu aliwaangalia na compassion. Yesu akikuangalia hivi ama aniangalie hivi, anajua what I need, anajua my need. Inaweza kuwa my need sio hii fish na bread. Inaweza kuwa hata your need. My need is not your need. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa nafurahishwa na hii nini hii ni sinema ambayo ilikuwa inaitwa The Rich Also Cry. Bwana Yesu asifiwe. The Rich Also Cry. Wacha nikwambie, you can have a very nice bed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku ukute kazi yako ni kugeuka tu, hupati hata yani ufungi hata jicho. Yani na sijui kama hakuna mateso imekaa kama wewe umekosa usingizi, kama umefikiria mpaka umefika mwisho. Na si mtu mmoja huwa anafikiria, wacha nikwambie, si mtu mmoja huwa anafikiria. Labda mama amesumbuliwa mpaka na watoto, unaona. Mwingine ako na kazi, anasumbuliwa na kazi yake, bosi yake anamsumbua. Mwingine amekaa ako na masumbufu, tuseme hajalipa nyumba. Mwingine ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna huyu anageuka anageuka, Kwa hivyo kila mmoja ako na haja yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliangalia hao watu na a lot of compassion. Alafu akawaambia hao disciples, je, tunaweza tukatafuta kitu? Hao watu wameshiba pamoja nami, si mtafute kitu tuwapatie? Nao hao wakasema, hata kama ni kutafuta tungetafuta, hao watu wote tungewatosheleza. Lakini Yesu ni kwa sababu amejawa na neema na amejawa na huruma nyingi, walizunguka na wao wakasema, we have only 5 loaves here and only 2 fish. Naye Yesu akachukua kile kidogo akakibariki na kikawa cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa huna mambo mengi na huna utajiri mwingi. Kuna mama mwingine, kulikuwa na mama alikuwa Gikomba. Nashukuru Gikomba haikuwa kanisa la kabila. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwetu tena si kanisa la kabila. Huyu mama alikuwa anaitwa Mrs. Odiege, lakini si huyo hapa. Alikuwa anatuambia ya kwamba mimi alikuwa anafanya kwa transport, lakini akienda huko kamshahara yake ni kama hakaku keki. Sasa yeye alikuwa anatuambia, mimi nikienda soko huwa napiga magoti, naambia Mungu, wacha tu nikutane na favor yako. Naenda tu nakutana na vitu vinauzwa vizuri, nabeba, na hata kama nilikuwa tu na pesa kidogo, hiyo pesa, whatever God gives us, he can multiply it. Na iwe ya kutosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tusisumbuke. Tusisumbuke ni kwa sababu hata tukisumbuka, can you make your black hair ikuwe grey? Unaweza? Ni kitu gani unaweza ukafanya? Ndio tunaambiwa commit in everything. Let us commit our needs unto God in prayer and supplication. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida zetu zote, na nimewaambia shida sio chakula. Unaweza kuwa uko na chakula wewe. Shida ni ya mambo mengi. Wamama tumesumbuliwa mpaka na wazazi, wacha niseme wazazi.
Ni kwa sababu mtoto si wa mtu mmoja. Wazazi tunasumbuka, eh? Kama ni wale wanatafuta kazi wanasumbuka, eh? Yaani kuna masumbufu, kuna wengine wanasumbuka mpaka na magonjwa, kuna wengine wanasumbuliwa mpaka na relatives, kuna wengine wako mpaka na macases, eh? Kwa hivyo tunaambiwa tusisumbuke. Mungu anatuangalia with an eye that is compassionate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukiwa tu hapo, nimedwell sana na samaki, nimedwell sana na samaki, eh? Ni kwa sababu inaonekana samaki ni kitu, yani samaki unaweza uza samaki, eh? Unajua viumbe vingine ambavyo vimeumbwa na Mungu vimeumbwa, kila kiumbe kimeumbwa kwa sababu, lakini kuna vingine ambavyo kama hivyo tumesema ya kwamba inakuwa gift, inakuwa gift. Haya, twende kwa Matthew 17:24. Matthew 17:24. Matthew 17:24 inasema, when they came to Capernaum, the collectors of the two drachma tax went up to Peter and said, "Does your teacher not pay tax?" And then mteremke hapo chini hapo, nisisome sana. Okay. Ama nisome tu. He said, "Yes." And when he came into the house, Jesus spoke to him first, saying, "What do you think, Simon? From whom do kings of the earth take toll or tax? From their sons or from their sons or from others?" And when he said, "From others," Jesus said to him, "Then the sons are free. However, not to give offense to them, he said, "Go to the sea and cast a hook, and take the first fish, and come up. And when you open the mouth, you will find a shekel. Take that and give to them for me and for yourself." Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumetoka kwa only our needs. Wakati mwingine Mungu aligeuza maji yakawa waini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tunaona Yesu amegeuza samaki ikawa pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hayo ni mahitaji yale tunahitaji. Na Jesus na watu wote kama vile tunajua, hata sisi in the country kuna sitofahamu ambayo imekuja, ni kwa sababu kumesemekana hii tax inatolewa, hii tax ingine inatolewa, hii ingine inatolewa, na watu watasema yaani hii tutatoa wapi? Hatuna chakula ya kula, hata watoto wetu hawasomi, kila mahali ni tax, kila mahali ni tax. Tax haijaanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tax ilianza kitambo. Yesu mwenyewe alikuwa anatakiwa atoe tax. Na hapa ambapo tumesoma the collection of the two drachma tax went up. Katika Uyahudi in Exodus 30, nafikiri ni 30, 30 hapo 13, 30, 13. Inasema kuna ile age ambayo ilikuwa inatakiwa mtoe tax. Na tena katika Uyahudi Walikuwa wamelevelize tax yote, hakuna yule alikuwa anatoa nyingi kuliko ingine, kuliko mwingine, walikuwa wamelevelize. Eh? Na sasa hii ilikuwa inatolewa nusu. Eh? Ile umepata ilikuwa inatolewa nusu. Sasa wote walikuwa wanatakiwa watoe tax. Yesu mwenyewe alikuwa anatakiwa atoe tax. The disciples themselves, they were supposed to pay tax. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali ni tax, tax, tax. Haya, si tuko na kodi ya nyumba, ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na kodi ya nyumba. Kama hujalipa nyumba, unasikia ngaje? Si unasikia huna raha? Unasikia sasa you don't know what is next. Unasikia sasa mwenye nyumba akija akinirusha nje tutakuwa wapi? Kuna kodi ya nyumba, kuna kodi ya serikali, kuna kodi hata shule kuna kodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata shule si kuna kodi?
Yeah.
Kila mahali ni kodi. Ukienda kununua chakula ni kodi, ukienda kununua nguo ni kodi, kila mahali ni kodi. Jesus was supposed to pay the tax. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama sijatoka hapo, tena katika nyumba ya Bwana kuna tax. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unasumbuliwa na tax ya nyumba ya Bwana. Hii ya nyumba ya Bwana hakuna mtu anakushikia nini namna hii, nakwambia lazima utoe. Hiyo lazima utoe. Hapana, wewe ndio unajisikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu mwenyewe ndio unajisikia, na hii natakiwa nitoe, na hii, na Mungu anakuzungumzianga kwa sauti nyororo, na hii lazima nitoe, eh? Namna hiyo. Kwa hivyo kodi iko katika mahali, kila mahali. So Jesus had not paid the tax. Na tax ilikuwa inalipwa na watu wote. Na tax kama ni ya nyumba ya Bwana inatakiwa ilipwe na watu wote with an income. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anajua kama huna income? Bwana asifiwe. Mungu anajua kama, lakini kama amekubariki hiyo tax anauliza. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus was supposed to pay tax and he did not have money. Na hawakuwa na pesa. Sasa kuna watu walikuja nyuma nyuma, alafu wanauliza wanafunzi wake, na huyu mkubwa wenu yeye hatoi tax, eh? Akajua wanakuja wakiwa na udaku nyuma yake. Alafu alipojua hivyo, juu watu hao wakizungumziwa, Simon akizungumziwa, anaenda kumwambia Yesu, na alikuwa anauliza kama wewe hutoi tax, na yeye akamwambia, sasa kama ni hivyo, wacha twende kwa samaki, uende kwa mto, yule samaki utashika wa kwanza, eh? Chukua hiyo ndoano, yule samaki utachukua, utapata wa kwanza, huyo umpanue mdomo, utapata pesa, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule samaki wa kwanza, hapo ndipo walipata pesa. Na walipopata pesa, Simon alienda akalipa kodi yake na akalipa kodi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo nataka kusisitiza, hakuna mtu wewe hutaenda sare. Eh? Hata kwa nchi hakuna mtu anaendanga sare. Yesu alilipa kodi. Yesu alilipa kodi. Na yeye ndiye alikuwa Yesu na alilipa. Eh? Watu wote hata kwa kanisa wanalipanga. Eh? Hata pastor anatakiwa awe analipa kodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Okay. Yesu ni kwa sababu anatujali. Hawezi akatuachilia. Eh? He will never forsake us. He will never let us to shame. Huko mahali mtoto wako anasomea, atakupatia hiyo kodi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kodi ya nyumba muombe na utapata. Bwana Yesu asifiwe. Because Huyo Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niko tu kwa samaki. Eh? Nimefuatilia samaki sana. Samaki sababu samaki tumesikia inakuwa hata pesa, si ndio? Wale wanauza samaki si wanapata pesa. Wale wanaziuza kwanza ziko na bei. Eh? Wale wanaziuza wanapata nini? Wanapata pesa. Wacha nikwambie, Mungu anaweza kukupatia samaki, si lazima ikuwe samaki yenyewe. Eh? These days kazi hata hakuna, kazi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hakuna, lakini ukitoka nje uchukue hata kama ni sukuma, eh? Uende ununue sukuma. Huenda labda ulinunua sukuma banchi moja labda kwa 5, uende uuze 10. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kusema kukaa kama tunasema huku hakuna kazi, huku hakuna kazi. Kama ni wamama tunajikakamua, tusiwe tunangoja wazee jioni. Unatafuta kakitu unauza hata kama ni tumandazi. Kama ni kijana anatoka nje, eh? Mungu asaidie kila mmoja, kila mmoja awe na capital, hata kama ni capital kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Atoke nje, hata kama ni kununua, unanunua shati mbili, eh? Kama ile inasemekana ni ya leo, ni ya leo, eh? Tuseme ununue like 20, eh? Ukuje uuze like 100. Sio itakuwa samaki yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu samaki ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kodi ya nyumba, si utalipa? Ni kwa sababu huyu Mungu ametuweka yani saa ile ametuokoa. Kuna mambo mengine anaweka ndani yetu. Unawacha kuona vile ulikuwa unaona. Kuna mtu aliguswa na Yesu akaulizwa, je, na alikuwa kipofu, unaonaje? Naona watu kama miti. Alafu akaguswa tena, akaulizwa, na sasa unaonaje? Ah, sasa na alianza kuona watu kama watu. Saa ile tumeokolewa, hata kama hatukuwa tunaona mbele, tunaanza kuona mbele. Kwa hivyo hata kama ni pesa ya kulipa nyumba tutapata kutoka kwa hiyo samaki. Si lazima ikuwe samaki. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu anaweza kukupatia, uende ulinganishe hivi hivi hivi, upate kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu apatie kila mmoja capital. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja apate capital ya kufanya kakitu. Juu hizi kazi tumengoja, tumengoja, hazipatikani, na nyumba zetu zinataka chakula, watoto wetu wanataka kwenda shule. Na ni kwa sababu hata Yesu mwenyewe alijitahidi, alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakusimama hivi akaanza, Mungu, hebu Mungu teremsha hizi pesa, teremsha hizi pesa. Aliambia Simon, enda yule samaki utapata wa kwanza, huyo utatoa pesa ya kwake, na hiyo pesa uende ukalipe taksi yako na taksi yangu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatembea na watu wake, eh? He is a father na hata tuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni gani tu kwa fish hata sasa? Ni kwa sababu fish si lazima akuwe fish. Unaweza ukachukua kitu, eh? Na kutoka kwa hiyo kitu uuze hata kama ni nyanya na upate kitu, upate kodi ya nyumba, upate kodi ya shule na upate hata kitu ya kuja nayo hapa Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwa huyo Yesu. Kuna wakati mmoja kupata samaki wakati mwingine samaki haipatikani hapa, haiwezi kupatikana hapa in dry land. Samaki inapatikana deep.
Luke 5 hapo 4. Luke 5, Luke 5, Luke 5 hapo verse 4. Nasema 4 to 8. And when, ama nianze hapo juu. And he saw two boats by the lake, but their fishermen had gone out of them and were washing their nets. Getting into one of the boats, which was Simon's, he said to him, "Put it out little from the land." And he sat down and taught the people from the boat. And when he had finished, he said to Simon, Put it into the deep water." Yaani hapa ni mahali Yesu alikuta hao fishermen. Hao fishermen walikuwa wamezurura, wamejaribu fishing, walikuwa wamejaribu, wakajaribu, eh? Na hawako wamepata kitu. So Yesu akaomba huyo au mafishermen boti yao, akachukua boti ya Simon ndio aweze kusimama hapo aweze kuhubiri. Alipoangalia hivi, aliambia Simon ya kwamba unajua hao kama wamemaliza fishing wanaanza kuosha hizo nyavu zao. Aliona kama wanaosha, lakini hakuna kitu walikuwa wamepata. And Simon answered, "Master, we toiled all night and took nothing, but by your word I will let down the nets." And when they had done this, they enclosed a large number of fish, and their nets were breaking. They signaled to their partners in the other boat, and they came and helped them. And they came and filled both the boats so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "I am a sinner." Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo wanafunzi walikuwa wamejaribu kufanya fishing. Wamejaribu the whole night. Wakajaribu the whole night. Wakajaribu, wakajaribu. Sasa hapa Yesu alikuwa amewakuta sasa kama wameshakuwa tired na hawakuwa na any fish. Ni kwa sababu hata kupata hiyo fish sio kazi rahisi. Vile mnaona fish inatoka Lake Victoria na inakuja kitambo ifike hapa ina bei, ni kazi huwa inafanywa huko. Kwa hivyo huyu Yesu alipokuta hawa hawana kitu, akawaambia, hebu jaribuni, weka hiyo net pande hiyo ingine. Naye Simon akamwambia, "Master, tumejaribu the whole night, the whole night, hatukupata kitu, lakini ni kwa sababu wewe umesema, eh? Because the word of God has authority. Neno la Bwana iko na nguvu.
They have knocked from office to office. They have really knocked. Eh? Wengine hata huko kwa internet wanatafuta, wanaona kazi imekuwa advertised, wanajaribu kuadvertise, hawaipati. Lakini ni kwa sababu ya neno la Mungu ndio linasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usife moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usife moyo. Amesema uweke nyavu mahali ambapo there are deep waters. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na wacheni niwaambie, hii deep waters, kama vile tunaambiwa tutafute ufalme wa Mungu, eh? Na mambo mengine yote yataandamana pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hii maji ambayo ni deep, wacha kwanza tutafute ufalme, wacha tuingie kwa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tutafute Mungu, wacha tuwe tunakuja hata kama ni maombi, wacha tuingie ndani yake. Ni kwa sababu yeye ndiye ako na suluhisho. Dunia haina suluhisho hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu ndiye anaweza toshelesha. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama ulikuwa umejaribu, inaweza kuwa umejaribu mambo mengi, inaweza kuwa hata wakati mwingine unasema wacha tu mimi. Unajua wakati mwingine mtu ukifikiria ufikirie, unaona I'm the only unfortunate one. Bwana Yesu asifiwe. Wewe you are not unfortunate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja. Vile anasema weka hizo nyavu, weka into deep waters. Na wakati ambapo Mungu amekuja, unaita mpaka marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unawaita, unasema nimekuwa nikiomba. Mungu amenitendea. Nimekuwa na ni mambo mengi. Kuna wale watu watakuwa wanasema nimekuwa nikiomba nipate kwangu, Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikiomba nipate kazi, Mungu amenitendea. Nimekuwa nikiomba nipate nyumba, Mungu amenitendea. Hakuna mtu ambaye hana lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiomba huyu mtoto wangu afanikiwe, na sasa Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hivi, wakati mwingine tunakuwa discouraged. Tunakuwa discouraged. Lakini kwa neno la Bwana, hata kama ni biashara ulikuwa unaanza, halafu unaona imeenda tu chini. Hata kama ni masomo, wale wanasoma, unaona maths wewe hushiki, unaona hakuna kitu unashika. But because Yesu amesema, wakati ambapo Yesu atakuwa amekufanyia, utasema tu kama huyu Simon. Yaani aliona vile Mungu amefanya. Huyo Mungu akasikia, na huyu Mungu amenitendea. Na huyu Mungu ni muhimu. Akaanza kusema haya masina. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile umefanyiwa utaita hata marafiki, kujeni tushukuru. Utasema haya masina ni kwa sababu mimi inaonekana mimi ndio siku nafuata vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa at times tunaona Mungu wakati mwingine anatumia, there is a vehicle that God uses. Bwana Yesu asifiwe. There is a vehicle that God uses. Wacha tuone Jonah. Okay. Like kama huyu mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye kisima na alikuwa anangoja apate mtu wa kumweka hapo, akangoja akangoja, na Yesu akakuja akamwambia tu, unataka kuponywa? Alafu badala ya kumwambia yeye, anamwambia tu, mimi sijawahi pata mtu akinirusha pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatumanga, there is a vehicle, he sends somebody. Mtu anaweza kuwa huyo ndio gari ya baraka yako.
Na usije ukadharau watu, ni kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akafanywa. Yaani God uses so many ways akitaka kukubariki, because he's our heavenly Father and he has got perfect, perfect gifts for us. Naenda kumalizia hapa, sitaenda sana. Na nimeongea juu ya fish. Sasa hapa fish amekuwa vehicle. Fish amekuwa vehicle. Eh? And the Lord appointed a great, great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia hapo tu nimalizie. And the Lord spoke to the fish, and it vomited Jonah upon dry land. Huyu Jonah hakuna mtu ambaye hata watoto wa Sunday school wanajua hizi. Ukienda kuuliza story watakwambia habari ya Jonah na vile alikuwa ametumwa, akatumwa Nineve, lakini yeye alikuwa anataka kwenda Tarshishi. Eh? Sasa it happened he boarded a boat and then shida ikatokea, shida ikatokea. Shida inaweza ikatokea kama kuna mtu mmoja ambaye Mungu anataka amwelekeze hivi, lakini yeye anakataa. Haya, anataka kukutuma huku na yeye anakataa. Alafu ndio wakasema, he, tutakufa. Sasa tutafanya nini? Jona yeye tu ndiye alijisema, mimi ni Myahudi. Eh? Akasema yeye amekosea Mungu wake. Alafu akasema si tukurushe tu, akarushwa. Aliporushwa huyo fish akammeza. Alipomeza kuna vile fish alienda akamfikisha mahali alikuwa anatumwa, alafu akaenda akamvomit. Bwana Yesu asifiwe. God will always send you a destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja tulikuwa tumeenda mahali, na hata sikuwa najua huyu mama anaweza saidia mtu, sikuwa najua. Lakini oh, wacha tu nianze hivi kabla sijakuja kwa hiyo. One time my daughter wanted money, pesa ndio aruhusiwe kufanya exam hapa Catholic University. Na ile pesa ilikuwa imebaki, tulikuwa tumesota kabisa. Alikuwa anatakiwa 24,000 na hangefanya mtihani. So nilipokuwa tu tulikuwa tunaongea na mama na sikuwa nimemwambia anisaidie, sikuwa nimemwambia. Eh? Mama Kuhuya, sijui marafiki wangu si wa Kikuyu. Si wa Kikuyu peke yake. Eh? Huyu ni Mama Kuhuya. Sasa tulikuwa tu tunaongea kama tunaenda, nikamwambia sasa mimi nasikia I'm not very much sick. Natakiwa 24,000. Okay. Natakiwa 24,000 na mimi sina. Sasa mama akaningoja nimalize. Alafu mama aliniambia hiyo tu, hiyo 24,000. Kwangu niko na chama na watu wananiletea pesa. Mimi nilikuwa najua ati kulikuwa na chama. Kama singeongea, sikuwa najua. Sikuwa najua hii roho ya huyu mama. Sikuwa najua kwake kulikuwa na chama. Lakini Mungu aliniletea my destiny shaper. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliniambia fanya hivi, on Wednesday wewe kuja kwangu. Kuna watu wananiletea pesa. Wananiletea 30,000. Na hiyo pesa nitakukopesha juu saa hii sina Ikawa vehicle ya kufanya wewe, ya kufanya Jona aende mahali alikuwa ametumwa. Na wewe utatumiwa a vehicle. You young man or young lady, Mungu atakutumia a vehicle. Usije hata mama, hata mzee, Mungu atakutumia mtu wa kufanya ndoto yako itimie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huyo mama sikuwa nimemwambia ati anikopeshe, lakini I was just sharing. Na akaniambia kwake analetewa pesa. Mimi nilienda hiyo Wednesday nikakopeshwa pesa, nikalipa, nami I made sure nilipopata pesa yangu nilimrudishia. Bwana Yesu asifiwe. Another time kuna mtu nilishare naye. Mimi hata sikuwa najua ati anaweza akanisaidia. Nikashare na yeye. Nikamuuliza, he was a big person. Ni mama. Na yeye alikuwa anafanya kwa one of the microfinances. Alafu nikamwambia, huko kwenu kuna saa ile my IT ilikuwa imeanza, wanachukuanga watu wa IT. Mama akaniambia ati sijawahi sikia, lakini fanya hivi, enda ulete hiyo CV nikae nayo, lakini sijawahi sikia wakiuliza, sijawahi. Asubuhi moja, saa 12 tulisikia, na mama si wakati huo alienda akakaa na CV akakaa tukasahau, lakini asubuhi moja 6 tulisikia huyu mama akipiga, na hata si rafiki, si rafiki. Ni vile mnaweza tu mkakutana usikie mtu nafanya hapa, nafanya hapa. Nikwambie, asubuhi moja alipiga simu akasema walikuwa wanauliza watu, hata watu kadhaa wamefanywa interview. Enda umwambie huyu kijana wako akuje. Na interview ilikuwa imefanywa. Lakini Mungu alipitia kwa huyu mama. Kijana wangu akapata kazi, amekuwa akimove from one microfinance to another. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, God is going to send you your destiny shaper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikisema hivyo nakumbuka tu huyu Dr. Maina. Dr. Maina kuna mahali alituelekeza wakati wa huu mjengo. Na huyu mtu akawa anampatia simiti, anampatia vitu vya kujenga, halafu tunalipa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakufa roho, ni kwa sababu huyu Yesu anakujua. Our heavenly Father, every perfect gift comes from the Father above. Bwana Yesu asifiwe. Hakitoki huko kwa shaitani, inatoka, mliambiwa inatoka juu kama inateremka. Now as I finish, let me just summarize. Let me just summarize. Niseme God is our heavenly Father. Hata kama utasahau, God knows our needs. He knows what is good for us. Anatujua. Na kwa hivyo tumkabidhi yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Tumkabidhi ni kwa sababu anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimameni.